Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mtandaoni. Unaambiwa kwamba watu wengi sana wamebaki mdomo wazi katika sintofahamu baada ya kuonekana msanii wa WCB D Voice akiwa yuko ameongozana na Rushaynah, ambaye huyu Rushaynah bwana alishawahi kuwaga katika mahusiano na Haji Manara, walioana kabisa lakini wakaachana. Ukiachana na Haji Manara, Rushaynah alishawahi kuhusishwa kuwa katika mahusiano na Harmonize Konde Boy na mambo mengine mengi sana. Na pia hivi karibuni aliingia katika headline baada ya kumponda mume wa Hamisa Mobetto, tunamzungumzia Aziz Ki. Umeona bwana. Sasa this time around katika sherehe za Diamond, katika shughuli ya Diamond ya iftari, ambapo pia humo Diamond akaamua kutangaza kuhusiana na ujio, kuhusiana na biashara yake mpya kabisa ya sabuni ambayo inafahamika kwa jina la Wasafi Soap. Ni kwamba Rushaynah katika watu ambao walikuwa wamehudhuria shughuli hiyo, basi moja kwa moja D Voice naye pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao wamehudhuria. Lakini ukiachana na hilo, D Voice aliongozana na Rushaynah, kitu ambacho kimemake headline to the maximum huko mitandaoni. Sasa basi, kuonekana kwao watu wameanza kuhisi kwamba huenda hawa wakawa ni wapenzi, kwa sababu inavyosemekana ni kwamba D Voice hayuko na mpenzi rasmi. The same pia kwa upande wa Rushaynah, naye pia hajulikani ana date na nani rasmi, yani officially. So kutokana na ukaribu wao huu, wadau wameanza kuspeculate kwamba kukawa kuna jambo ambalo linaendelea. Kwa mfano hapa kuna page mbalimbali zimeripoti. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba Rushaynah kwenye Wasafi Iftari bwana ametoka akiwa yuko na D Voice Masaki. Sasa hatujajua nini kinaendelea. Lakini Juma Lokole naye pia amepost amesema kwamba bwana Rushaynah na D Voice kuna nini? Alafu akasema bwana kumekucha sasa kaja nyumbani huyu. Kuna mtu huyu ni Juma Lokole ameandika hivyo kwamba Rushaynah sasa amekuja nyumbani kabisa Wasafi pale, ameamua awe karibu na D Voice. Lakini pia page nyingine hii hapa wamekuja kuzungumzia mpaka mtoto wa D Voice. Inasemekana kwamba D Voice kumbe bwana ana binti, ana mtoto wa kike. Hapa akaandika kwamba bwana, je, Rushaynah atakuwa yuko tayari kulea mtoto wa D Voice? Uongo dhambi, wameendana sana. Yani huyo mtoto wa D Voice anafanana kidogo na Rushaynah. Je, Rushaynah akiingia katika mapenzi na D Voice ataweza kumlea mtoto huyo? So hayo ni maswali tu ya hapa na pale. Ngoja nisomee comment ambazo zimejitokeza kwa Juma Lokole sasa. Kuna mtu anasema bwana, utasikia kesho D Voice anapua kama ufutio wa penseli DM. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba huyu Rushaynah ukiwa naye katika mahusiano mkiachana tu anaanza kukunanga, kukuchamba na kukusema vibaya katika DM, na DM zinakuja zinavuja baadaye ukiwa umechambwa. Hiyo ni moja kati ya comment ambayo tumekutana nayo. Kuna mtu anasema kwamba huyu dada ni mzuri sana, ndio hivyo tu, akili yake kidogo haijatulia. Kwa anasema kwamba kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, wakioana itakuwa pambe. Mimi nawapenda sana na ninapenda heka heka, yani basi tu. Na huyu Rushaynah kiukweli tashtiti anaziweza bwana. Kuna mtu ameandika hivyo. So ukiwa kama mdau, wewe pia una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.